Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mamlaka ya afya nchini Malawi imetangaza kuzuka kwa virusi vya ugonjwa wa polio aina namba 1. Ni baada ya mtoto mdogo kutoka mji mkuu Lilongwe kugundulika kuwa na virusi vya polio. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Urusi inapaswa kutoa kauli thabiti kuwa haitaivamia Ukraine, huku Ukraine nayo ikitoa msimamo wake kwamba ikichokozwa itarejesha.
I reiterate that in the event of Russia opting for escalation, Ukraine will defend itself.
Mahakama Kuu nchini Tanzania leo inatarajiwa kutoa uamuzi dhidi ya kesi inayomkabili kiongozi wa upinzani Freeman Mbowe wa Chadema. Je, nini hasa kwa undani kinatarajiwa kuendelea leo katika kesi hiyo?
Kitakachofanyika hii leo ni kusubiri kwamba kama Freeman Mbowe ataonekana na kesi ya kujibu, basi shauri hilo litaendelea kusikilizwa mpaka hapo itapopatikana kwa hukumu ya moja kwa moja, lakini kama atakutwa hana kesi ya kujibu, basi atakuwa huru.
Na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia mpango wa shirikisho la soka Afrika CAF kutangaza kuanzisha mfumo mpya wa mashindano ya ngazi ya klabu barani humo. Wadau wa soka wanasema nini?
Moja ya faida kubwa ambayo naweza nikaizungumza ni hivi vilabu kupata game time ya kutosha. Tunajua katika baadhi ya mataifa wana ligi, labda kwa mfano Tanzania tuna ligi ya ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna FA. Baada ya hapo mashindano yanakuwa yameishia hapo.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Jaji wa jimbo la New York ameamua kwamba rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na watoto wake wawili lazima watii wito uliotolewa na mwanasheria mkuu wa serikali na kutoa ushahidi chini ya kiapo katika uchunguzi wake kuhusu udanganyifu. Letitia James amesema Trump lazima watoe ushahidi ndani ya siku 21. Neama Rahmani ni mwendesha mashtaka wa zamani nchini Marekani.
Trump has exposure.
Trump ana shida katika maeneo mawili. La kwanza ni uchunguzi huu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa New York. Wa pili, bila shaka, ni kamati ya Januari 6 ya Congress kuhusiana na ghasia za Capitol.
The second, of course, being the January 6th Congress related to the Capitol riot.
Iwapo mojawapo ya uchunguzi huu utasababisha mashtaka ya jinai, hakika itakuwa jambo baya kwake na litaathiri nafasi yake ya kugombea tena urais mwaka 2024.
Either investigation results in criminal charges, certainly going to be terrible for the former president for re-election in 2024.
Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili Ujerumani kwa ajili ya kongamano la usalama la Munich linalofanyika huku kukiwa na hofu ya kutokea mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Bi Harris amesema ataungana na viongozi wengine wa dunia kuonyesha umoja katika kukabiliana na kile alichokitaja kuwa uchokozi wa Urusi. Hayo yakijiri, taarifa kutoka mashariki mwa Ukraine zinasema mapigano ya hapa na pale kati ya wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi na wanajeshi wa Ukraine yamekuwa yakiendelea katika eneo la Donbas. Lakini afisa mkuu wa ulinzi wa Ukraine amesema hakuna operesheni kamili ya kijeshi ya Urusi, badala yake ni uchochezi tu wa kutaka kuifanya Ukraine kujibu kijeshi. Wasiwasi unazidi kutanda katika mji wa Petropolis nchini Brazil, huku wakazi wa eneo hilo wakionywa kuhusu mvua kubwa siku chache tu baada ya kukumbwa na mafuriko na maporomoko ya udongo. Na shirika la afya ulimwenguni linasema kisa cha aina ya kwanza ya polio kimeibuka barani Afrika kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 5. Virusi vya polio vilimpoza msichana wa miaka 3 nchini Malawi. Mamlaka za afya zinasema kuwa aina hiyo ni sawa na ile inayozunguka nchini Pakistan. Hii ni BBC.
Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM visiwani Zanzibar ni Zenji FM, Radio Free Africa mjini Mwanza na Radio 1 mjini Dar es Salaam. Aidha, matangazo haya yako moja kwa moja kwenye YouTube BBC News Swahili, mtandaoni ni bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kama ulivyosikia kwenye habari za dunia ni kwamba mamlaka ya afya nchini Malawi imetangaza kuzuka kwa virusi vya polio aina ya namba 1 baada ya kugundulika kwa mtoto mdogo katika mji mkuu wa nchi hiyo Lilongwe. Kubainika huku kwa maambukizi ya polio ni kwa mara ya kwanza barani Afrika katika kipindi cha zaidi ya miaka 5 iliyopita. Uchambuzi wa kimaabara unaonyesha kuwa mlipuko huo uliogunduliwa nchini Malawi unahusishwa na ule ulioikumba mkoa wa Sindh nchini Pakistan. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Dr. Matshidiso Moeti ambaye ni mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO kwa upande wa Afrika amesema inapotokea virusi vya polio vipo katika eneo lolote duniani, mataifa yote yanakuwa katika hali ya uwezekano wa kuweza kukumbwa na maradhi hayo. Kufuatia kugunduliwa kwa ugonjwa huo wa polio nchini Malawi, Moeti kutoka WHO amesema kwamba wanachukua hatua za dharura kuzuia uwezekano wa kuenea katika maeneo mengine. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema linaunga mkono mamlaka ya afya nchini Malawi kwa kufanya tathmini na kuweza kugundua virusi hivyo vya polio, ikiwa ni pamoja na utoaji wa chanjo ya ziada. Kwa mara ya mwisho kupatikana virusi vya polio Afrika ilikuwa mwaka 2016 kule kaskazini mwa Nigeria, na takwimu za maambukizi ya polio duniani kulikuwa na maambukizi 5 pekee mwaka 2021. Ingawa hakuna tiba ya polio, ugonjwa huu unaweza kuzuiliwa kwa kutumia chanjo rahisi na yenye ufanisi.
Ni Leonard Mubali. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Urusi inapaswa kutamka bila shaka kwamba haitaivamia Ukraine. Ameliambia baraza la usalama mjini New York ya kwamba hilo limeweza kuonyeshwa na Urusi kwa kurudisha wanajeshi wake kambini, huku majadiliano ya kidiplomasia yakichukua nafasi yake. Naye mwakilishi wa kudumu wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa Sergiy Kyslytsya ameliambia baraza la usalama la Umoja wa Mataifa kwamba nchi yake haitakuwa tayari kutishwa na Urusi.
Ukraine remains committed to peaceful resolution of the Russian-Ukrainian conflict by political diplomatic means.
Ukraine itaendelea kutilia mkazo namna ya amani ya utatuzi wa mgogoro huu kwa njia ya kidiplomasia.
Ukraine wants peace, security and stability, not only for itself, but also for the entire Europe.
Ukraine inataka amani, usalama na uimara wake kama taifa, si kwa ajili yake tu, lakini kwa Ulaya nzima.
At the same time, I reiterate that in the event of Russia opting for escalation, Ukraine will defend itself.
Wakati huo huo, nasisitiza kwamba tukio lolote la Urusi kuchagua kutumia nguvu, Ukraine itajitetea yenyewe.
I reiterate that in the escalation, Ukraine will defend itself.
Urusi kwa upande wake imesema madai hayo hayana msingi wowote, na Urusi imeishutumu Marekani kwa kuleta hali ya taharuki na wasiwasi. Mahakama Kuu nchini Tanzania leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu iwapo kiongozi wa upinzani nchini humo Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu ama la katika tuhuma zinazomkabili ikiwemo ugaidi, uhujumu uchumi na njama za kuwadhuru maafisa wa serikali. Kuna mambo mengi ya kuvutia katika uamuzi huo leo na wengi wanafuatilia kwa makini baada ya mazungumzo kati ya Tundu Lissu na Rais Samia Suluhu Hassan jana, ambayo ni miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa. Mbowe alikamatwa na wanachama wengine wapatao 10 wa chama hicho katika bandari ya Mwanza Julai mwaka wa jana kabla ya kuzungumza katika kongamano la kutangaza matakwa ya mageuzi ya kikatiba. Na sasa naungana na Humphrey Mgonja kwa undani zaidi wa kile kinachotarajiwa kufanyika leo kuhusiana na kesi ya kiongozi huyu wa upinzani.
Baada ya takribani miezi 4 kusikiliza upande wa mashahidi kutoka kwa jamhuri, na leo kinachofanyika sana sana ni kutegemea kutolewa kwa hukumu kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu au la. Kwa hiyo kitakachofanyika hii leo ni kusubiri kwamba kama Freeman Mbowe ataonekana na kesi ya kujibu, basi shauri hilo litaendelea kusikilizwa mpaka hapo itapopatikana kwa hukumu ya moja kwa moja, lakini kama atakutwa hana kesi ya kujibu, basi atakuwa huru. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika hii leo ni hakimu au jaji ambaye kwa akisikiliza kesi hiyo ni kutoa hitimisho kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu au la.
Umezungumzia juu ya upande wa jamhuri. Sasa kumekuwa na mashahidi ambao wamekuwa wakitoa ushahidi katika kesi hii. Je, ni wangapi na wa aina gani?
Mwanzoni kabisa jamhuri ilisema itakuwa na mashahidi 24 pamoja na kuwasilisha vielelezo zaidi ya 19. Lakini kilichofanyika ni kwamba mashahidi 11 hawakupewa nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo ni mashahidi 13 tu kwa upande wa jamhuri ambao walitoa ushahidi wake, na walikuwa ni watu wa kada mbalimbali. Walikuwepo wanajeshi, walikuwepo wanajeshi katika nafasi ya makomando, kuwepo polisi na walikuwepo wataalamu wa mitandao ya simu ambao wote walipaswa kutoa ushahidi huo. Kwa hiyo walitakiwa kuwepo 24, lakini walipofika mashahidi 13, basi upande wa jamhuri ukasema wanasitisha pale ambapo walichokitoa anahisi kwamba ni hoja ya kutosheleza kwamba jaji anaweza akawa nafasi ya kuona kwamba kweli Freeman Mbowe ana kesi ya kujibu.
Mgonja, watu ambao wamekuwa wakifuatilia kesi hii wana mtazamo ama maoni gani?
Kuna maoni mbalimbali, hususani wale wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanasema huenda mwenyekiti wao basi kesho anaweza akapewa uhuru wake, na haya yanachagizwa pengine ni kwa sababu ya siku kama mbili zilizopita kumuona makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akiongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba huenda maongezi hayo yakawa na tija na hukumu itakayotolewa hii leo. Lakini ikumbukwe kwamba mahakama inajitegemea, ina maamuzi yake binafsi bila kuingiliwa na serikali. Kwa hiyo ni kuiachia mahakama kwamba kipi ambacho kitaamua na kipi ambacho kitatolewa hii leo.
Naam, asante sana Humphrey Mgonja wa Tanzania. Tunaendelea kusikiliza Amka na BBC, na katika tovuti ya BBC hapa pana picha nzuri ya kuvutia baina ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Tundu Lissu walipokutana, mkono wamepeana, tabasamu mwanana kabisa lenye matumaini, mashaallah. Lakini kuhusiana na taarifa kuu kwamba Urusi yamfukuza mwanadiplomasia wa Marekani kutoka Moscow, ni taarifa ambayo imetolewa hiyo, na zaidi ya hayo basi kuna uchunguzi ama tuseme taarifa ya uchambuzi inasema kuna kiasi gani cha fedha za Urusi nchini Uingereza. Hayo unaweza kuyapata katika tovuti ya BBC. Halafu fahamu mji wa kutisha ule ulioibuka kutoka majini baada ya miongo mitatu kupita. Na zaidi ya yote, Aga Khan hospitali kule Kenya imempandikizia mtu bwana kiungo muhimu kabisa kwa maisha ya mwanadamu. Asante. Mwanamke wa Uganda atolewa figo. Hii umewahi kuisikia katika Amka na BBC hapa hapa. Lakini Davido ametoa mamilioni kwa watoto yatima. Na sasa tuelekee viwanjani kwake Florian Kaijage. Kuna yepi ya kuvutia Florian kwako leo? Naam.
Asante Regina, mambo ni mengi kweli kweli.
Sawa sawa.
Lakini tuanzie katika Europa League ile au vijana wanapenda kuita UEFA ndogo.
Naam.
Ni kwamba usiku wa kuamkia hii leo imekuwa na baadhi ya matokeo yasiyotarajiwa na wengi, kama vile wakongwe wa Ujerumani Borussia Dortmund ambao pia ni mabingwa wa Ulaya wa mwaka 1997 kuchapwa magoli 4-2 kutoka kwa Rangers ya Scotland wakiwa wanacheza nyumbani kule nchini Ujerumani.
Wacha.
Huo ni mchezo wa au hiyo ni michezo ya mkondo wa kwanza ya hatua ya 32 bora. Katika mchezo mwingine ni kwamba Barcelona ya Hispania inayochechemea mno huku ikishiriki Europa League kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2003-2004 ilibanwa mbavu nyumbani Camp Nou na kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Napoli ya Italia. Walilazimika kusawazisha baada ya kujikuta wako nyuma mwanzoni kabisa mwa mchezo katika dakika 20 za mwanzo. Matokeo mengine ya kusisimua ni ushindi wa magoli 3-2 wa ugenini wa Real Betis ya Hispania dhidi ya wenyeji Zenit St Petersburg ya Urusi. Na kuhusu michezo mingine fuatilia katika tovuti ya bbcswahili.com utapata matokeo mengine mengi tu. Na katika
Naam.
ndondi, tambo za mabondia ya Marekani na Kell Brook zimeendelea huku joto la pambano lao la kesho Jumamosi linalongojewa kwa hamu huko jijini Manchester likizidi kupanda.
Ndio.
Katika mkutano wao na waandishi wa habari, Khan amemuita Brook kuwa ni fanboy, yani msanii fulani hivi au kituko kwake au kitu cha kuchekesha hivi, mambo ya tambo za ndondi hizo. Na kwamba mabingwa hao wawili wa zamani wa dunia wamekuwa wakishambuliana kwa maneno kwa takriban miaka 20 sasa. Hatua ya makundi ya 16 bora ya ligi ya mabingwa kombe la shirikisho Afrika inaendelea mwishoni mwa juma hili kuanzia hii leo Ijumaa hadi Jumamosi. Ni kwamba wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki, yani Simba, wao watakuwa ugenini kesho kutwa Jumapili huko Niger wakiwakabili USGN ambao ni wenyeji wao.
Ndio. Mnyama. Ndio. Naam.
Hiyo ni baada ya kupata ushindi mzuri wa magoli 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast mwishoni mwa juma lililopita. Tuangazie tetesi sasa. Ni kwamba mshambuliaji wa PSG ya Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 23 ambaye muda mrefu ameonekana kuelekea kujiunga na Real Madrid ya Hispania baadaye mwaka huu, sasa anatajwa kubadili mawazo na kufikiri kujiunga na Liverpool ya England. Hata hivyo, PSG inaripotiwa kuwa tayari kumwongezea Mbappe kitita cha mshahara na kufikia pauni za Uingereza milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 3 za Tanzania kwa juma.
Ndio. Awe.
Sijakosea baba, bilioni. Unachora zile sifuri mpaka wewe mwenyewe unachoka kabisa.
Unachoka. Na ana wimbo huu anapigiwa, unasikia 1, 2, 3 Kylian Mbappe. Asante sana.
Lakini Cristiano Ronaldo
Naam.
yeye anaweza kujikuta anacheza timu moja na yule unaweza kumuita hasimu, amekuwa akipambania yale uchezaji bora wa mwaka, Messi wa Argentina huko PSG baadaye mwaka huu, ikiwa atafanikiwa kuhamia PSG akitokea Manchester United.
Asante.